Sitaki kwangu. Sasa sasa nakupenda. Yesu nakupenda. Yesu nakupenda. Umali yangu anasa za dhambi sitaki kwangu. Mwokozi na Mwokozi aliye We exalt you, Lord. You are really worthy to be glorified and praised and magnified and exalted. Your name is so wonderful. Your name is so wonderful, Lord. Your name is wonderful, Lord. Jesus. How wonderful is your name, Lord. How wonderful is your name. How wonderful is your name, Lord. Your name is so wonderful. Your name is powerful. Your name is powerful. We are all here. We repent for the misuse of your name. We repent for the misuse of your name. Your name is wonderful. Your name is powerful. Jina lako ni la ajabu. Jina lako lina nguvu. Jina lako lina nguvu. Tunatubu sote kwa matumizi mabaya ya jina la Yesu. For many years ago, we have misused the great name of Jesus. We used it, but we misused it. Tulilitumia kweli jina la Yesu, tulilitaja kweli jina la Yesu, lakini leo, e Bwana, tunatubia matumizi mabaya ya jina lako, lile jina lenye nguvu na uwezo hata wa kuokoa, hata wa kurudisha mtu aliyeandikiwa kufa akawa hai. Jina lililotajwa maeneo mengi, mapepo yalisambaa. Tumelitumia vibaya kwa miaka mingi Bwana, kwa umri wa maisha yetu tumelitumia vibaya jina lako. Forgive us, O Lord, for misusing the word and the name of Jesus. Your name is great. Jina lako lina nguvu Bwana. Tusamehe zote Bwana. Wakati tulitukana watu tulitumia jina lako baadaye. Wakati tulisengenya tulitumia jina lako baadaye. Wakati tulikaidi maagizo yako tulitumia jina lako baadaye. Hatukujua kama ulikataza kwamba kila litajaye jina la Bwana ache uovu. Oh, turehemu Bwana. Tunaomba toba jioni ya leo kwa matumizi mabaya ya jina lako Yesu. Jina lako ni zuri mno, jina lako lina viwango vya juu, jina lako ni cha cheo cha juu. Your name is highly ranking name. Forgive us, O Lord, for the misuse of your name. Nani asiye na hatia kati yetu Bwana kwa matumizi mabaya ya jina lako lenye nguvu na uwezo? Pitisha msamaha kwa watu wako, pitisha msamaha kwa watu wako, e Bwana. Angalia yeyote ambaye ana kiu ya kutamani kulitumia jina la Yesu kwenye maisha yake na lilete matokeo. Angalia toba yake na umsamehe. Angalia toba yake na umsamehe Bwana. Your name is powerful. Your name is wonderful. Tunataka tuanze kuona zile nguvu halisi za jina la Yesu. Tunataka tuone ile maajabu halisi kwa jina la Yesu, wala si kama tulivyozoea zamani, si kama mazoea tena, maana imekuwa mazoea. Wengi tumeng'ang'ana tu, lakini ni ukweli kabisa, jina hilo lina nguvu, lakini haliwezi kuleta nguvu zake. Jina hilo lina maajabu mengi, lakini haliwezi kuleta maajabu yake. Maana tunatubia jioni ya leo. E Bwana, tunatubu kwa matumizi ya jina hilo, jina zuri la Yesu. Tumetembea tukiwa na kesi juu ya jamhuri ya mbinguni. E Bwana, hakuna mwanadamu angeweza kutusaidia, maana ni jamhuri ya mbinguni inayohusika. Tunaomba rehema jioni ya leo. Jesus, Jesus, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu Bwana. Yesu, oh Yesu, Yesu, oh Yesu, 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 glory. Oh, Yesu, Yesu, oh, Yesu, Yesu, oh, Yesu, jina lako lina nguvu. Huyu Yesu, Yesu, ndiyo Bwana. Oh, Yesu, Yesu, oh, Yesu. Inua mikono yako juu. Yesu, oh, Yesu, jina lako lina nguvu. Huyu Yesu, utaona nguvu za Mungu hujawahi kuona siku zote. Kulitumia jina la Yesu namna hii, au utabaki kama ulivyokuja. Yesu, oh, Yesu, Yesu. Ukiwa na nguvu unaweza kusimama, haina shida. Ukiwa na nguvu lakini jina lako lina nguvu. Huyu Yesu, Yesu, oh, Yesu, Yesu, oh, Yesu, Yesu, oh, Yesu, jina lako lina nguvu. Yesu, oh, Yesu, Yesu, oh, Yesu, Yesu, oh, Yesu, jina lako lina nguvu. Oh, Yesu, Yesu, oh, Yesu, Yesu, oh, Yesu, Yesu, oh, Yesu, jina lako lina nguvu. Makofi tena kwa Bwana Yesu. Glory. Weza kukaa kwenye nafasi yako. Endelea kutafakari ukubwa wa jina la Yesu, ajabu ya jina la Yesu. Endelea kutafakari tu hapo ulipo. Praise, msiondoke mapema. Kazi ya leo ni tofauti. Jesus. Kazi ya leo ni tofauti. Glory to Lord. Tafakari yako tu inakusaidia kufika kwenye chumba cha Mungu. Glory. Glory to Lord. Jesus. Jesus.
Jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, Yesu. Jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, Yesu. Jina lako lina nguvu, Yesu. Jina lako lina nguvu, Yesu. Jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, Yesu. Jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, Yesu. Jina lako nguvu, Yesu. Jina lako lina nguvu, Yesu. Jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, Yesu. Jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, Yesu. Jina lako lina nguvu, Yesu. Jina lako lina nguvu, Yesu. Jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, Mike. Jina lako lina nguvu, Yesu. Oh, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, Yesu. Jina lako nguvu, Yesu. Jina lako lina nguvu, Jioni ya leo kupitia wimbo huu, imba tu kwa kumaanisha, imba tu kwa kumaanisha. Mambo ya ajabu yanayotendwa na jina la Yesu utayaona jioni ya leo. Utaona mambo ya ajabu yanayotendwa kwa jina la Yesu. Imba kwa bidii tu. Jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, Yesu. Jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, Yesu. Jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu. Imba tu. Jina lako lina nguvu, Yesu. Oh, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, Yesu. How wonderful, how wonderful is your name. How wonderful is your name. How wonderful is your name. Oh Lord, how wonderful is your name. How wonderful is your name. How wonderful is your name. Oh Lord, how powerful, how powerful is your name. How powerful is your name. How powerful is your name. Oh Lord, oh, how powerful is your name. How powerful is your name. How powerful is your name. Oh Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. We take a time, just a little bit, to meditate upon the wonderful and powerful name of Jesus and how we use it for the benefit of our future, for the benefit of our spiritual long life. Jesus, no one, no one, no one is like you. The unique name of Jesus. The unique name of Jesus. It's very, very unique. It's very, very wonderful and powerful. Sufficient. It's sufficient. The name of Jesus is sufficient.
Umetuibia siri ambayo hatungeweza kujua. Tumeendelea kulitaja jina hilo, lakini halikuwa na matokeo. Kwa hivyo kila mmoja endelee kutafakari. Leo ni siku tu maalum, Roho wa Bwana ameamua iwe hivyo. Tafakari mahali ulipo, umelitumiaje jina la Yesu? Ulikuwa umeacha dhambi kiasi gani? Ukuwa na hofu hata kidogo? Na imekatazwa katika amri, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, lakini pasipo kujali tulilitaja tu jina la Yesu. Na imeandikwa mahali pengine kwamba kila litaje jina la Bwana na aache uovu. Hatukuacha uovu, lakini tulilitaja jina la Bwana. Tunaomba rehema. Kwa hiyo nimekupa picha kidogo, usitushangae, usitushangae, kwa sababu shida ulizo nazo jina la Yesu halikushindwa kuzitatua. Changamoto zinazokukabili jina la Yesu halikushindwa kuzitatua. Na tunajifunza kupambana na changamoto kwa njia ya maombi. Moja wapo ya vitu ambavyo tunashughulikia ni toba juu ya matumizi mabaya ya jina la Yesu. Rabashakarobosa. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, tunakushukuru Roho Mtakatifu, tunakushukuru Roho Mtakatifu kwa kutufunulia siri kubwa namna hii. Tungetesekaje kwenye jangwa hili? Tungetesekaje Bwana kwenye nyika ndefu namna hii? Tungetesekaje Bwana kwenye safari hii tukiwa na maombi yasiyo na matokeo, tukiwa na ibada zisizo na matokeo? Oh, Rabasha. Holy Spirit, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, shukrani kwako Roho Mtakatifu. More thanksgiving to Holy Spirit. Holy Spirit, Holy Spirit, we just repent. We just take a little bit to meditate upon the repentance that we are doing today about the misuse of the name of Jesus. Tumeteswa na wachawi, tumeteswa na mapepo, tumeonewa hata watu wakatudharau, tumedharauliwa. Wakati mwingine tulijipa moyo tukasema haya ni mapito tunapita, haya ni majaribu tunapita, lakini hatukujua ya kwamba pamoja na hayo tumelitumia jina la Yesu alikuleta matokeo. Tunalitubia e Bwana jina hilo lenye nguvu. Hatukustahili kabisa kulitaja tukiwa na dhambi, hatukustahili kabisa kulitaja pale ambapo tulijua tuna makosa, lakini tulikosea. Tunaomba toba kwako Bwana. Ni ishu ya mazoea tu, lakini Roho Mtakatifu ndiye ametusaidia kugundua hilo. Tunaomba rehema Bwana, tunaomba utusamehe. Tunatubia jina la Yesu, tunatubia jina takatifu lenye nguvu, jina la Yesu Kristo aliyeangikwa pale Kalvari, jina la Yesu yule ambaye alivaa mateso makali ili mimi nipate kupona, ili ndugu yangu apate kupona. Lakini mbona hatukuona uponyaji? Shida ilikuwa kwenye matumizi mabaya ya jina la Yesu. Yesu aliyeangikwa msalabani ni yule yule, lakini hakuweza kutatua shida zetu kwa sababu tulitumia vibaya jina lake. Mbingu na zisikie ya kwamba jioni ya leo tunatubia matumizi mabaya ya jina la Yesu. Rabashakoros. Tunaomba rehema Bwana, tunaomba rehema ya Bwana. Ninaanza na kila mmoja anayekutumikia mahali hapa, ninaanza na kila mmoja anayekuabudu mahali hapa, ninaanza na watu wote wanaokuimbia mahali hapa. Ni namna gani wanatumia jina lako e Bwana? Je, wamewahi kujua thamani ya jina lako? Thamani ya jina la Yesu ni kubwa kuliko vile tunavyofikiri. Thamani ya jina la Yesu ni kubwa kuliko thamani ya majina mengine. Tuna majina mengi duniani, tuna majina mengi tunayojua, lakini hakuna jina lenye thamani kama jina la Yesu. Tunalitubia jina lako lipate kutuponya dhidi ya magonjwa, dhidi ya maradhi, dhidi ya taabu, dhidi ya dhiki tunazopitia. E Bwana, kwa jina lako tupate kupona, kwa jina lako tupate kufunguliwa, kwa jina lako tupate kuwekwa huru, e Bwana, dhidi ya vifungo na mateso mbalimbali. Oh Rabash, tunalitubia jina lako, tunalitubia jina lako, tunalitubia jina lako. Turehemu e Bwana, turehemu Bwana. Tunaomba Roho Mtakatifu uliyefunua mambo haya, tembea kwenye fahamu za watu, Tembea kwenye mioyo ya watu, tembea kwenye nafsi za watu, wajulishe namna walivyokosea, wajulishe namna walivyolitumia, na wape picha mpya ya jina la Yesu jioni ya leo. Wasiondoke nyumbani na picha ile ile waliozoea kuitumia kwenye maisha yao. E Bwana, tutafakarishe zaidi Bwana, tutafakarishe zaidi, alafu utupe picha mpya ya jina la Yesu, zaidi ya jina lile ambalo tumezoea kulitumia, zaidi ya ile picha ambayo tumezoea kuwa nayo. Tubadilishie picha jioni ya leo. E Bwana, tubadilishie. Roho Mtakatifu, asante. Roho Mtakatifu, asante, umetufunulia haya. Tunaona vita ikiwa kubwa kabisa, shetani anazidi kuingilia kati ili anyamazishe watu wasitafakari na kutubu juu ya jina hii, lakini shetani, ninakuamuru kwa jina la Yesu, tunalitupia jina la Yesu. Kaa mbali nasi. Watu wafungue mioyo yao, watu wafungue mioyo yao, watu wafunguke nafsi zao, ili waweze kuongea kidogo kwa habari ya matumizi mabaya ya jina la Yesu na namna wanavyotaka kuwa na picha mpya ya jina la Yesu. Shetani, kaa mbali. Watu hawa walioitwa kwa jina la Bwana waongee mbele za Bwana, maana Bwana alishasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekea na kuomba na kuziacha njia zao mbaya, nitasikia toka mbinguni, nitaiponya nchi, nitaiponya nchi. Tazama siku hizi Bwana, watu wana shida na nchi ina shida. Umekosa watu walioitwa kwa jina lako wanaoacha njia zao, wanaotafakari na kuziacha njia zao. Siku ya leo tuko hapa e Bwana, tunatamani tukuone katikati ya changamoto tunazopitia, tunatamani tukuone Bwana. Ni kama vile Musa alisema, uso wako usipokwenda nasi usituchukue kutoka hapa. Safari tulionao ni ndefu, usituchukue kutoka hapa. Maana yake ni kwamba tunatamani kwenda na wewe, tunatamani kwenda na wewe. Tuko Januari, e Bwana, ni Januari 15, ni siku ya Jumatano mwaka 2025. Hizi tano zina maana gani? Hizi tano tatu zina maana gani e Bwana? Lazima ni namba ya utimilifu. Fanya alama ya utimilifu miongoni mwetu siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo, tukiwa Januari tarehe 15 siku ya Jumatano mwaka 2025, tunaziona tano tatu. Lazima kuna siri kubwa. Ifunue siri yako siku ya leo. Funua siri yako e Bwana, katika tano tatu hizi, funua siri yako, funua siri yako, funua siri yako. Nisaidie Bwana, awepo mtu atakayefunuliwa siri leo, awepo mtu atakayefunuliwa siri leo, ikiwa ndiyo hatua inayofuata kuingia kwenye utimilifu, nifanyie kwa mtu mmoja leo. Yeyote utakayemwona anafaa, lakini tufanyie jambo kwa mtu hapa. Katika hizi tano tatu lazima kuna alama umekusudia kuwekeza kwa mtu, na wakati tunazungumza namna hii, moyo wake umeanza kusikia kitu, umeanza kusikia kitu. Mungu wetu upo, Yesu upo. Shida ilikuwa kwenye matumizi mabaya ya jina lako. Rabashakobros rekekeporiandarabas glory labasaya riteposaikaboriandarabasa rikoboriandarabas. Nitengenezee kanisa safi, nitengenezee kanisa safi lililo na watu safi wa kiroho, lililo na watu safi hata kimwili, lililo na watu safi hata kiuchumi, lililo na watu safi hata kwa baraka ya familia zao, watu wazae kwa kiwango kizuri, e Bwana. Oh, rabashakaros, upepo wako wa kuwatoa watu kwenye jangwa umeanza kuvuma. Upepo wako wa kuwaondoa watu kwenye jangwa umeanza kuvuma, wakisogezwa taratibu na kuelekea kwenye ustawi. Jesus, nitengenezee watu hawa e Bwana. Oh, rabashakaros rabashakarabas karabashakaros karabasakaros karabasa karabasha karabasakara korabashandarabakosa rakapasaikota karabasi karabasa karabashi. Tembea Roho wa Bwana, tembea Roho wa Bwana, tembea Roho wa Bwana. Angalia tafakari ya mtu juu ya matumizi ya jina Kiti cha kwanza hata cha mwisho, alafu pitia wengine ambao wamepiga magoti hapa mbele pamoja nami. Holy Spirit, pita kwa waimbaji wote, wengine ni waimbaji, pita kwao, pita kwao, pita kwao, pita kwa viongozi, pita kwao, pita kwao. Rabashaka. Waimbaji wote mnaoimba kwaya, sogea mbele, tufanye toba kidogo kwa habari ya jina la Yesu. Tumefanya vitu ambavyo hatukuwaza sawasawa, tumeimba jina ambalo hatukuliwaza sawasawa. Sharabasibariambosaka rabashakros karabash rakaporabas. Wale wote waliopoa utaona ukipokea nguvu nyingine. Iwe ni kiongozi pia, sogea tu mbele. Umeongoza kwa nguvu zako, ndio maana kazi imekuwa ngumu, lakini kama Roho angelikujilia ungeona namna ambavyo ungeweza kuongoza vizuri. Karabasa, karabash, karabash. Si unaona mkisogeleana namna hii, mkisogeleana mnaona nguvu ya Bwana inavyoanza kusogea, mnaona nguvu za Bwana zinavyoanza kuajilia. Karabasa. Tafakari tu, tafakari tu kwa kina utaona, tafakari kwa kina utaona, something will happen. Karabash, korobosaka. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, Bwana, tumelitumia jina lako, tumelitia jina lako, ni kweli tulikuwa vibaya. Neno lako linasema si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana. Kumbe kuna watu watakataliwa siku ya mwisho, hata kama waliitia jina la Bwana. Oh Bwana, oh Bwana, jina lako, jina lako ni la ajabu. Tunatumia matumizi mabaya, tunatubia matumizi mabaya jina la Yesu. Turehemu e Bwana kwa matumizi mabaya ya jina la Yesu. Tupe nguvu mpya, tupe nguvu mpya inayotokea ndani ya jina la Yesu. Jina hili likitajwa popote, wachawi wanajua popote, hata kuzimu wanajua. Tusamehe kwa jeuri yetu, tusamehe kwa ukaidi wetu, tusamehe kwa kiburi chetu. Kila mmoja, hata uliyekaa huko nyuma tu, hata uliyekaa huko nyuma, usisinzie usingizi, usifanye kosa juu ya jambo ambalo Roho Mtakatifu ametaka lifanyike jioni ya leo. Karabash, karabasa. Msihi sana Roho Mtakatifu, msihi sana Roho Mtakatifu aruhusu kitu kipya, aruhusu kitu kipya jioni ya leo. Kitu kipya kiruhusiwe ndani, haitatufaa. Tumeendelea kuimba, tumeendelea kutumia jina la Yesu kwa mazoea, lakini tulishangaa kanisa linazidi kufa. Siku zinakwenda, lakini kanisa linazidi kufa. Kwa nini? Matumizi ya jina la Yesu yamerahisishwa, yamekosewa. O rabashaka, o rabashikiriandarabasa ripa koriandarabasa, o rabasa korabasa. Jina lako Kristo, jina lako Yesu, jina lako, jina lako, jina lako, jina lako, jina lako, jina lako. Tulipolitumia kwenye biashara lilizidi kufa. Tulipolitumia kwenye ndoa zetu zilizidi kufa. Tunalitaka jina la Yesu. Roho Mtakatifu asante. Roho Mtakatifu asante. Roho Mtakatifu asante. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Fungeni milango hapo iliyo wazi sasa hivi. Fungeni hiyo milango sasa hivi. Karabasa karabash. Karabasa. Karabas. Tipo koriamba sayabo. Rekete porianda rabasa kaporianda. Tutaya bakoriamba sai. Turabasinde boriamba. Tutaikamana montai. Tutarabakuri barabakuri abasa. Tuliziona nguvu zako wakati ule.
Tuliziona nguvu zako Bwana wakati ule tulipolitaja jina lako, tuliziona nguvu zako zimepunguaje? Torabasaya totariabaya totori tayabo tutikapanda ya toramasa totaliaba tutikapo rabosakanaya totaria otiponia masaya ota atapaya otaria otari oripori otikandia mataya otata tata tata tataisa totitai titaibos tita totai titari titaina tikitaya orita tikaponisia riabadayamo. Mimina nguvu yako Bwana tena, mimina nguvu yako tena, mimina tena, mimina tena. Kama Mwenye uweza, jina lako na litukuzwe. Umetutendea mambo makubwa, hatutayasahau. Kweli Mungu, usikie praise kwa nguvu mpya mliyopokea. Imbeni kwa nguvu mpya mliyopokea. Litukuzwe, umetutendea mambo makubwa, hatutayasahau. Kweli Mungu mwenye Likiachiliwa kwako. Ni siku 21 za kudhihirisha ushindi juu ya mambo yasiyowezekana kwa jina la Yesu. Hata kama unaona giza, katikati ya giza unapita, maana Yesu ni moto, utapita tu. Hata kama unaona shimo, Yesu akitangulia utapita. Hata kama kuna mawimbi, Yesu akitangulia utapita. Hilo ng'ombe dume unaloliona mbele yako, Yesu akikutangulia unapita, unapita. Pokea kupita, pokea kwenda mpaka kwenye hatima yako. Hakuna kukwama njiani, hakuna kukwama njiani. Mungu yu upande wetu. Glory to God. Glory to God. Makofi mengi kwa Bwana Yesu. Ongeza makofi mengi na kelele za shangwe, ishara ya ushindi. Leo Januari tarehe 15, siku ya Jumatano 2025, ni namba tano tatu zinazofanana. Lazima kuna alama imefanyika kwako. Pokea kwa imani na kwa makofi mengi tena kwa Bwana Yesu. Glory, glory. Waweza kurejea kwenye nafasi yako na muujiza ambao Bwana amekupa jioni ya leo. Glory to Lord. Glory to Lord. Glory, glory. Glory to Lord. Amani ya Bwana ikae kwako. Umepokea kitu, shetani asikunyang'anye. Glory to Lord. Glory, glory. Glory. Shetani asikunyang'anye kitu. Glory. Glory. Baba, wabariki watu wako namna hii. Hao wote ni watu wako. Wingu hili liwafunike mno. Kila siku ukiongea, wape tafakari mpya, wakifanyia kazi. Bwana utakuwa rafiki yao. Tembea nasi Bwana. Wabariki kwa sadaka wanazotoa. Takasa kinywaji kilicho mbele yetu, uone kwamba wape kutafakari mioyoni mwao kwamba semina hii imekuja kwa kusudi na asiachwe mtu. Kisha watangulie wakirudi majumbani mwao, wape nguvu za kutunza muujiza walioupokea katika nyumba ya miujiza. Mungu wetu, asante. Tutakuona katika siku 21, tutaona ushindi juu ya mambo yaliyoshindikana. Ninakushukuru Yesu, umekuwa katikati yetu. Asante.